Mambo vipi? Wewe tosi wewe, wewe tosi, wewe tosi wewe, wewe tosi. Uacha kujidanganya, wewe tosi, kukimbilia Ulaya, wewe tosi. Sasa nia hapa utawini, wewe tosi, hata kama unalima nyanya, wewe tosi. E bana hii kitu hii kitu hii kitu hii hii kitu hii hii kitu hii. Ana mambo mengi sana hii kitu hii. Kuna faida na sana kwa kitu hii. Tumia msuli hii kitu hii. E bana, pamoja sana ndugu yangu.
Yes, uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa channel yetu janja, channel ya Kajenjere TV, popote pale ulipo, I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanaenda super super. Jipige kifua kama Mwenyezi Mungu amekujalia afya njema, lakini pia amekupa uzima. Afya ni jambo la msingi na uzima ni jambo la msingi. Wapo watu wengi sana wamelazwa hospitalini, wengine wako vitandani, majumbani hospitali wakiwa wako hoi, wanasumbuliwa na maradhi na matatizo mbalimbali. So ni jambo la msingi kuona afya yako iko barabara na uzima uko sawasawa. Moja kwa moja leo niko na mgeni mzito. Yaani ukijua mgeni mzito basi jua leo niko na ugeni mzito kweli kweli. Leo bana, almost wiki hii nimetembelea mkoa wa Arusha, nimekuja na siku ya leo niko na mtu mkubwa sana nchini, mtu mkubwa sana Afrika Mashariki, mtu mkubwa sana Afrika. Guess what? Anaitwa Ras Lion. We Bitozi, shule hutaki kwenda. We Bitozi.
Wewe tosi. Ndugu Lusidi Kucho.
Wape kidogo, wape kidogo.
E bwana, mambo vipi? Wewe tosi wewe, wewe tosi, wewe tosi wewe, wewe tosi. Uacha kujidanganya, wewe tosi, kukimbilia Ulaya, wewe tosi. Sasa nia hapa utawini, wewe tosi, hata kama unalima nyanya, wewe tosi. E bana hii kitu hii kitu hii kitu hii hii kitu hii hii kitu hii. Ana mambo mengi sana hii kitu hii. Kuna faida na sana kwa kitu hii. Tumia msuli hii kitu hii. E bwana, pamoja sana ndugu yangu.
Kama nilivyokuambia niko na mtu mzito. I hope kabla hajajitambulisha tayari umeshagundua ni nani. Na kabla hata hajaanza kuimba ni mtu maarufu na ni mtu mkubwa sana. Ameishika sana nchi ya Tanzania kwa kuimba nyimbo zenye jumbe tofauti tofauti. Anaitwa Ras Lion.
Ndugu Lusidi Kucho.
Bana, jina halisi ni nani? Watu wengi wanatamani kufahamu ubini wako kwamba bana, mimi naitwa fulani, ni mwenyeji wa mkoa fulani, kabila langu ni fulani.
Mimi bwana naitwa Gerard William Simba. Hilo ndo jina ambalo wazazi wangu walinipatia, jina la Gerard.
Okay, very good. Na ilikuwaje mpaka likaja Ras Lion?
Ya Simba ni jina la baba yangu mimi. Na sio mimi tu, wapo wewe wakina Simba wengi tu. Kwa hiyo ile Simba ikageuka kuwa Rasi Lion. Maana zamani nilikuwa nimefuga dread zile. Lakini baada ya ndugu yangu marehemu John Walker kufariki, basi mimi nikaamua kunyoa, nikabadilisha muonekano.
Oho. Okay, I hope Watanzania wanakupenda sana na wanatamani kukufuatilia sana kwa vitu ambavyo wewe umevifanya. Hapa karibuni umekuwa kimya na zipo tetesi zilisemekana kuna biashara unazifanya na nini na vitu vingine. Twende kwanza nyuma hapo awali, maana habari ziko nyingi. Nimeambiwa kwamba hata mtoto wake amerithi kipaji cha baba yake. Habari za mtoto wake tunazo kede kede, tutakuja na tutamuona mtoto wake pindi tutakapofikia hatua ya kuanza kujua kwa nini mtoto wake ana kipaji na amekitoa wapi. Tuko naye hapa mtoto wake, hatuko naye mbali. Lakini kwanza Watanzania wangependa kufahamu ilikuwaje wewe ukaingia kwenye sanaa ya muziki, na kabla ya hapo pia kipi kilichokuingiza kwenye sanaa ya muziki, lakini pia watu watataka kujua kilichokukutanisha wewe pamoja na marehemu John Walker.
Ya katika maisha ya mziki bwana, mimi kwanza nimeanza mziki katika mkoa wa Mwanza. Mwaka 97, 98 nilikuwa nikiimba mziki wa aina ya reggae. Bahati mbaya hapakuwa na studio kipindi hicho. 98 na 99 nikiwa ninafanya mziki wa reggae, nililazimika kuwa natafuta wapi nitarekodi katika mji wa Mwanza. Nakumbuka nilimfuata bwana mmoja, hivi sasa ni mkuu wa wilaya, alikuwa akiitwa Godwin Gondwe. Alikuwa presenter wa radio fulani, Alikuwa na kipindi kinaitwa Reggae Raga Power. Nikamfuata yule bwana, nikamwambia sasa nitafanyaje nipate hata kurekodi nyimbo zangu za reggae, maana huku hatuna studio. Bahati nzuri nikabahatisha kupata tape moja. Kipindi hiyo ilikuwa ni tape ya kundi la reggae walikuwa wanajiita Culture One Stone. Alikuwa anaitwa Joseph Hill bwana. Nikapata dub moja. Nikatengeneza wimbo wangu wa kwanza uliokuwa unaitwa Naona Huruma kwa hawa wana wa damu wanaotenda dhambi kama wagopi jehanamu. Nibahatika kurekodia studio za Radio Sauti Mwanza. Lakini mziki ukakua, nikafahamika. Sasa nahitaji kufanya album, ninafanyaje? Nikasafiri kutoka Mwanza hadi Dar es Salaam. Dar es Salaam ndipo history ya mziki wa Bongo Flava ikaanza. 99 nikiwa Dar es Salaam, nakumbuka niliwahi kufanya ngoma ya kwanza, vijana fulani walikuwa wako Vingunguti wanajiita Majemedari Camp. Kaimba nao. Baada ya hapo wote wakashauri wakasema, bwana reggae si biashara sana kibongo, hebu ingia huku kwenye Bongo Flava hizo.
Sasa wakakutoa kwenye rege.
Ndio safari ya mziki wa Bongo Flava ilianza. Lakini mwaka 2000 ilikwenda MJ Record kwa Master J. Kipindi hicho yuko Masaki. Nilikwenda pale ili nifanye ngoma yangu ya kwanza ambayo ni mimi peke yangu, sijamshirikisha mtu yoyote.
Sasa.
Hapo ndio nikakutana na mtu mmoja anaitwa Michael Dennis Mhina aka John Walker, aliyekuwa mtu wa watu haswa.
Sasa.
Nilikwenda siku ya kwanza kwa ajili ya kulipia ili ni rekodi, baada ya kuhaso sana, maana familia yetu ilikuwa haitaki masuala ya muziki, hasa blaza wangu nilikuwa nikiishi naye. Lakini bahati nzuri kufika pale wakasema, sisi bwana sasa hivi tunahitaji wasanii kwa ajili ya lebo. Kwa hiyo kama unaweza nenda karekodi wimbo wako kwenye tape alafu ulete tusikilize. Kweli nirudi maeneo ya Vingunguti nilipokuwa nikiishi, nikaenda nikafanya walichosema, nikarekodi tape, nikapeleka MJ Record. Kipindi hicho yuko Marlon Minje, Profesa Ludigo na Master J. Wakasikiliza ile tape yangu. Kilichofanyika, nilikuja kuitwa siku hiyo hiyo. Ilikuwa unapeleka tape alafu unaiacha, unapewa siku ya kurudi. Nilikuja kuitwa siku hiyo hiyo, nikamwambia wewe njoo. Wewe ni wa wapi? Ni wa Kenya? Nikamwambia hapana. Mimi napenda tu lafudhi ya Kijaluo sababu nimewahi kufanya nao kazi na mwalimu aliyenifundisha primary alikuwa ni Mjaluo. Kwa hiyo nikapenda kuiga ile lafudhi. Na pia mkoa wa Mara nimeishi. Wakasema sasa hii kazi sisi tunakusaini lebo. Sawa bwana, jiandae, utakuja urekodi ngoma yako tarehe walionipangia. Wakaniuliza ni nyimbo ngapi? Nikamwambia na nyimbo kama 5 6. Wakasema sawa. Basi siku ilipofika nikaenda pale, kamkuta manager alikuwa anaitwa Deo. Akasema bwana, kuna mtu mmoja anaitwa John Walker anaimba kama mtu alielewa. Umeona? Wewe na yeye mkitengeneza kundi moja itakuwa kitu kizuri sana. Mimi nilikubali kwa sababu lengo ilikuwa ni kufanya ambacho ninahitaji kufanya katika tasnia ya muziki. Japo nimewahi kufanya sanaa, nikapita Amana Vijana Center huko na akina Tin White wale, wengi wengi akina Masanja, lakini kwa kuwa hicho ni kipaji kingine na kipo, basi tuliingia katika muziki.
Sasa.
Ndipo nikakutanishwa na John Walker, alikuwa ameimba wimbo na Wagosi wa Kaya. Unajua John Walker hajawahi kuwa kundi la Wagosi wa Kaya. John Walker alishirikishwa wimbo na kundi la Wagosi wa Kaya, wimbo uliokuwa unaitwa Lidandas za Majungu, ulikuwa ni wimbo wa Wagosi. Lakini naye akapata nafasi ya kurekodi wimbo wake unaitwa Walimu Tuna Hali Ngumu. Mimi nikarekodi wimbo unaitwa Umaskini Huu Utaisha Lini, nikamshirikisha Dimadi.
Maskini huu, maskini, maskini huu utaisha lini?
Nini oh, umaskini huu utaisha lini? Tutalea umasikini hadi lini? Na ni nini alishafanyika tangu kilio hiki alipoanza kusikika? Mimi nakumbuka mara ya kwanza kusikia neno hili umasikini, nilikuwa bado mtoto mdogo. Wakati huo ukiwa na nywele nyingi unanyolewa ili usimalize sabuni. Bwana, miaka hiyo.
Ni miaka hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo ndio safari ya mziki ilianzia hapo. Nikakubaliana na ndugu yangu John Walker, tukawa kundi moja mpaka umauti unamkuta John Walker.
Mm.
Sisi tulikuwa kundi moja linaitwa Watukutu Wenye Vipaji,
Mm.
na tulikuwa tukiishi nyumba moja, safari zetu pamoja,
Sawa sawa. Mm.
na sikuwahi kukwazana na John Walker hata siku moja. Hayo ndio maisha yetu ya mziki na John Walker alivyokuwa mpaka Mwenyezi Mungu alivyompenda zaidi. Na tulifikia hatua tukatoa albamu 5.
Sawa sawa. Sasa watu wanataka kufahamu ni kitu gani kilitokea ama John Walker alikuwa anasumbuliwa na nini hasa mpaka umauti unamkuta.
Kifupi ni hivi, John Walker hakupata maradhi ya aina yoyote, zaidi ya kwamba John Walker fani yake yeye tofauti na mziki, yeye amesomea mambo ya umeme wa majumbani Tanga huko, maana alikuwa ni mtu wa Tanga. Sasa katika maisha ya utafutaji akiwa anaishi Dar es Salaam, mimi tuliondoka tukaja Arusha, mimi na yeye tukafanya matamasha yetu Arusha. Miongoni mwa vitu ambavyo tulikuwa tunafanya ni pamoja na kurekodi albamu ya wimbo wa Hii Kitu Hii. Wimbo wa Hii Kitu Hii albamu yake tuliifanyia Arusha. Kwa hiyo tulipokuwa tumepiga kambi hapo Grandmaster,